The first winner is Neema Walter, and she will be presented by a dummy check of Tanzanian shillings, 50 million shillings, for coming up with Nishati Mix Technologies.
Tuanze na vijana na wa kwanza ni Neema Walter na atapata shilingi milioni 50 kwa kuja na ubunifu wa nishati mchanganyiko. Huyu alikuja na wazo la nishati mchanganyiko, Neema Walter.
Neema Walter. So what is this Nishati Mix Technologies? Nishati Mix Technologies aims to provide a sustainable solution to expand clean cooking access in Tanzania by manufacturing efficient gas burners and
Nishati mchanganyiko inalenga kutoa nishati kwa ajili nishati safi ya kupikia kwa kutumia majiko maalum ya gesi
recycling waste plastics into clean cooking gas.
na kutumia
The system offers both environmental and economic benefits by converting plastic waste into fuel, supporting undeserved communities.
taka mbalimbali kwa ajili ya nishati ya kupikia. Inageuza taka za plastiki kuwa nishati ya kupikia.
Your Excellency, I would like to request you to present the second award to Joshua Joasi of a dummy check of 40 million Tanzanian shillings for coming up with an innovation called Click Gas System.
Mheshimiwa, ningependa kukuomba ukabidhi tuzo inayofuata kwa Joshua Johazi ambaye atapewa milioni 40 kwa kuleta uvumbuzi kinaitwa mfumo wa kliki, mfumo wa kupikia kutumia gesi unaoitwa kliki.
Let's give him a round of applause. The Click Gas System is a planted LPG delivery solution designed to improve the clean cooking supply chain in Tanzania.
Na mfumo huu ni mfumo unaolenga kuboresha ugavi wa nishati safi ya kupikia nchini Tanzania.
Your Excellency, can I please request you to present a third award to Samson Mwakapoma of 30 million shillings, coming up with an innovation of clean and effective biogas production with fuel gas filtering.
Mheshimiwa Rais, nakuomba pia ya tatu kwa Samson Mwakapoma ambayo ni milioni 30 aliyeleta wazo la kutumia gesi asilia kwa kuchuja gesi.
This combines biogas generation with unique method of using flue gases.
Na hii inatumika njia maalum ya kutumia gesi asilia.
A round of applause. On to the women category. Your Excellency, may I request you to present an award to Ms.
Na kwa wanawake, Mheshimiwa Rais, naomba ukabidhi tuzo kwa Agnes Mashoko, na anapokuja tumpigie makofi.
Agnes Mashoko, Smartika Limited. As she comes, let's give her a round of applause.
Huyo anatoka kampuni ya Smartika.
This innovation addresses the affordability gap by introducing the world's first pay-as-you-go model.
Yeye ameleta mfumo wa kulipia kabla ya kutumia gesi.
Your Excellency, we have two winners under women category.
Tuna washindi wengine wawili katika kategoria ya wanawake, na tunaye Messi Chilumba ambaye
The first of the second winner is Mercy Chilumba, coming with Ben Paul, the artist in East Africa. Together they have sung a cooking song and a TV awareness program.
na Paul ambao
Let's give them a big round of applause.
wameendesha programu ya kuongeza uelewa kuhusu nishati safi ya kupikia. Tuwapigie makofi hao.
The second winner, Your Excellency, is none other but Ms.
Mshindi wa pili, Mheshimiwa Rais, ni Sabro Mohamed anayetoka kwenye mpango wa mwanamke.
Sabra Muhammad of the Mwanamke Initiative, coming all the way from Zanzibar.
Huyu anatokea Zanzibar, anatoka Mwanamke Initiative.
A round of applause.
Tumpigie makofi tafadhali.
Thank you very much. Your Excellency, allow me now to bring to the stage Doris Male, who came with an innovation, iLink Limited, TA Mama Mia Soko.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba sasa nimlete Doris Male ambaye alikuja na wazo la kiubunifu ambayo linaitwa iLink, ambaye anaitwa TA Mama Mia Soko.
This platform is designed to increase the purchasing power of its members by offering them a commission-based income for referring others to join the platform.
Jukwaa hilo ni kwa ajili ya kuongeza uwezo wa kupata nishati kwa kutoa punguzo kwa ajili ya wanawake wengine ili wengi zaidi wajiunge na jukwaa hilo.
Asante sana. Your Excellency, the final category is none other but the general category, and I would like to request you to present the first award to Mr.
Mheshimiwa Rais, kategoria ya mwisho ni ile ya jumla, ambapo sasa ninaomba ukabidhi tuzo ya kwanza kwa Mheshimiwa Bernard Mwakachia ambaye alikuja na ameanzisha kampuni ya Chabri Energy ambayo inatumia
Bernard Makachia, who came up with Chabri Energy Company innovation that is clean and effective biogas production with flue gas filtering. A round of applause to him.
nishati ya gesi ambayo ni ya maji.
Excellency, may I request you to present the second award to Mr.
Naomba ukabidhi tuzo ya pili kwa Menasi ambaye amekuja na wazo linaloitwa M-Pika.
Andron Mendes, who came up with an innovation called M-Picker. This is proprietary refillable 400 gas canisters with LPG.
Hii ni nayo ni kutumia gesi asilia.
And finally, Your Excellency, may I request you to present the final award to none other but Atukuzwe Nkya for his innovation on institutional induction stove.
Na mwisho, Mheshimiwa Rais, naomba ukabidhi tuzo ya mwisho kwa Atukuzwe Nkya ambaye alizindua jiko maalum hasa kwenye la kutumia kwenye taasisi. Haya ni majiko ambayo yanaweza kutumia kupikia kwenye taasisi kubwa.
I would like to thank you very much, Your Excellency.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, naomba sasa urejee kwenye nafasi yako, na ninaomba sasa tuwapigie makofi wakati
Kindly take back your seat. As they go to take their seats, let's give them a big round of applause.